Again, one, two, three, four. I'm looking at two things. One is the front punch, second is elbow strike. Both. Three, four, five.
Kwa majina naitwa Matthew Mwangi kutoka Nairobi. Tumekuja kufanyisha kosi ya grading na basics in taekwondo kwa walimu wenye wahusika wenye wanafanya kuongeza ujuzi kwa walimu wenye wako kutoka mbalimbali. Tuko na watu kutoka Machakos County, tuko na walimu kutoka pale pande ya Kajiado, tuko nao kutoka Kilifi, Lamu, Nairobi na Kiambu na sasa hapa Mombasa wenye wanatu host hapa. Hili ni jambo mojawapo yenye inafanya mchezo huu ukuzwe, manake kama hakungekuwa haswa na ile ukuzi development hatungekuwa hapa. So kuwa hapa kwetu kuna maana makuu sana, manake kila jambo after every other time tunafanya huu mchezo tunakuwa na semina kama hizi. The other time walikuja Nairobi pia wakalearn ujuzi zaidi na pia tukalearn kutoka kwao. Sasa tena wametualika hapa tuendelee na kukuza ule kwa kuelimisha walimu wa taekwondo hapa nchini Kenya.
Tuna aim kujaribu kukuza kiwango cha mchezo wa taekwondo katika nchi yetu, kwa sababu tukiangalia ya kwamba walimu wengi ambao tunafanya mchezo wa taekwondo tunakuwa na syllabus tofauti. So tunaleta uwiano wa syllabus moja. Tukiangalia katika program za World Taekwondo wanatumiaga syllabus moja ambayo inatumika duniani nzima. So hiyo syllabus ambayo wanaitumia ndio tunataka tuweze kuiboresha katika nchi yetu, at least wachezaji wetu ama tuseme wale ambao watakuwa wanataka opportunity za kuweza kwenda katika international championship, world championship, even Olympic championship waweze kuwa katika program ambayo si ya kubahatisha, program ambayo inaoana na program za World Taekwondo program. So tukiangalia katika hizi program ambayo inafanyika hapa behind ni skills ambazo tuko na qualified instructors ambao wamekuwa satisfied na program ya World Taekwondo. So tunataka masomo ya taekwondo hapa nchini yaweze kufaidi kila mmoja kulingana na usawa na kulingana na venye yalivyoboreshwa. So tuko hapa kwa siku 3 kuangalia standard ya mchezo wa taekwondo inakuwa vizuri, tuweze kuwa na mwelekeo mzuri ambao unaoana mzuri na program zote ulimwenguni. Na tumekuwa na mashindano ya kitaifa ambayo yalikuwa yafanyike mwezi wa 4 mwaka huu, lakini tuliweza kuyapostpone mpaka next year mwezi wa 4. Lakini tunashukuru County Government of Mombasa wamerespond na wameamua kutufanyia mashindano. Yatakuwa ni mashindano ambayo yanaangalia standard ya mchezo wa taekwondo katika kaunti ya Mombasa. So yatafanyika early December. Yatakuwa yana aim standard, wanataka waangalie mchezo wa taekwondo umepokelewa vipi na wazazi, walimu na watu katika environment. So ni mojawapo ya kwamba wametukubali kuweza kukuza mchezo wa taekwondo. Ile kitu ningeomba wizara ya kitaifa ni kwamba katika zile vigezo wameweka ni sawa kulingana na mtizamo wa taekwondo ni kwamba inaonekana taekwondo it's a full contact, but wangehusisha sisi viongozi wa taekwondo tukakaa chini tukatafuta amicable solution. Competition are being done worldwide. Hata jana kuna competition zilikuwa zinaendelea na zilikuwa zinafanyika wakifuatilizia all precaution measure. So ningeomba wizara ya michezo waweze kushirikiana na viongozi wa michezo wa taekwondo hapa nchini tuweze kupata suluhu. Tuko na suluhu ambayo tunaweza tukafanya taekwondo tuki undergo all precaution measures na pia iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Hiyo ndio ombi langu.
Here and hip, not your hand, okay? Yes, sir. Again. One, two. Elbow, elbow, elbow. I won't tell who, but
Taekwondo is, we are 40 years in Kenya. Kukkiwon and then World Federation, they are supporting to Kenya over 40 years now. Now 40 years, Kenya for instructors. Now enough of they are coming to carry on to seminar, referee, whatever now can do it now. I think it's still for we are Kukkiwon, still one instructor is sent by the Kenya. Therefore, teach them now. Also, World Federation, they are supporting to Kenya, what is possible for.
Now.
You're coming back to resting position. But when you're here, you're coming back to
starting position.
So they are accommodating those guys. You understand?
Yes, sir. Yes, sir.
Self-defense. Why would I use my leg here? Is that applicable? Who say yes?
Be sure to hit the subscribe button for more news.